Mwokozi Yesu, wewe ni Baba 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 Ebeneza Bwana, wewe ni Baba Mwokozi Yesu, unaweza Baba, unaweza Mwokozi, Jehova Baba, Jehova Baba, Jehova Baba, Yesu wa kweli, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba Mwokozi, wewe ni Baba Mwokozi, wewe ni Baba Ebeneza, wewe ni Baba Mwokozi, Jehova Baba, Jehova Baba, Jehova Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba Mwokozi, wewe ni Baba Mwokozi Yesu, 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 wewe ni Baba Mwokozi Yesu. Bwana tuongoze.
Haleluya, mtu wa Mungu, ni saa nyingine na wakati mwingine ambao Mungu amenipa neema nije niseme nawe, na hasa katika mambo mawili matatu ambayo amenipa kuyatambua au kuelewa au kufahamu kwa namna nyingine. Kuna vitu huwa tunaweza kusema kwamba naelewa, unafahamu, lakini kuna wakati ambao unaona ufahamu wako umefunguka na kuelewa kwa namna ya utofauti zaidi. Umevuka hatua moja ya uelewa, kuelewa jambo fulani au kulitazama jambo fulani. Na kwa kuwa mwanadamu ni vile anavyoyatazama mambo na anavyoendesha mambo sawa na anavyoyatazama kwenye kichwa chake, kaona ni vyema nishiriki tu pamoja nawe namna hii ambayo nimepata kuelewa. Title yangu ya leo nazungumzia ni heri mtu ambaye anafanya ibada na maombi sana bila kujalisha mwili unamwambiaje wakati ule anapofanya hiyo ibada, bila kujalisha akili yake inamwambiaje wakati ule anapofanya hiyo ibada. Nimeongea maneno haya baada ya kugundua kitu kimoja. Ni mara nyingi nimekuwa kwenye namna ambazo naomba sana, lakini wakati ule ninapoomba huwa kuna namna nyingi ambazo zinakwambia kuwa hicho unachofanya sio cha maana. Wewe mwenyewe na akili yako unajua kuwa ni cha maana, ila zinakuweko sauti zinakwambia sio cha maana. Lakini katika yote hayo, sio tu baada ya kutoka pale kinakuwa kinaendelea nini. Katika yote hayo nimejaribu pia kuwa na mazingira ambayo hata tu unamuona tu mtu yuko mahali anafanya ibada au anaomba, unamuona ni mwenye heri sana, mwenye heri sana. Nikaja kugundua kumbe kile ambacho huwa kinakuwa kinakusemesha wakati ambao maombi au ibada au chochote kinachohusu Mungu kinaendelea, kinakusemesha kukuambia maneno mbalimbali, huwa ni sauti tu za kelele ili zikutoe kwenye lengo, picha au nia au uelekeo uliokuwa nao. Lakini uhalisia na ukweli ni kwamba kile unachokifanya ni cha maana sana. Sijajua, lakini yani leo nimeona kuna mtu kwenye group la familia alikuwa ametuma video moja wanaomba. Nimeona maombi kama haya mimi wanaomba, lakini ambavyo wanaomba huwa zinakuaga kelele nyingi sana. Kelele nyingi sana za kuonyesha hicho unachokifanya ni kama sio cha maana, ni kama hakiwezi kufikisha pale, hakiwezi kupigisha hatua ile. Wewe unadhani kama hatua hii ya kubadilika hivi unaweza ukafikia kubadilika kwa namna hii, uwezo huu wa kunena, kutenda, uwezo ukafikia. Kuna kelele nyingi sana, lakini nilipokuwa naangalia ile clip nikasema, mbona mimi kila ninapoangaliaga watu wanaoomba naona kama ni watu wenye heri sana.
Na mimi ninachojua ni kwamba kama Biblia hii ilimwandika mtu kwamba mtu wa aina 1, 2, 3 ana heri, basi mimi naamini kwamba hata sisi wanadamu tusipoona kuwa huyo mtu ana heri, bado neno la Mungu na maandiko vitabaki pale pale kwamba ana heri mtu yule ambaye anautafuta uso wa Mungu siku zote na bila kukata tamaa. Kiujumla, nimepata kuelewa ile namna ambayo huwa nasikia vitu mbalimbali vinanisemesha kwenye mwili, kwenye ufahamu. Nimepata kuelewa kwa namna nyingine. Yaani ni ukweli kwamba nilikuwa naomba maombi na nilikuwa hakuna kitu ambacho kiurahisi kinaweza kikanizuia, lakini nimeelewa kwa namna nyingine. Nimejiona, nimeanza kujitazama kuwa mtu anayeomba ni mmoja kati ya viumbe ambao ni wenye heri. Yaani mwanzo nilikuwa najiona mwenye heri, lakini sasa nimeanza kutazama, hapana, ni mwenye heri sio kwa kiwango kile nilichokuwa najiona, ni mwenye heri kwa kiwango zaidi ya kile. Nimechagua fungu jema, sio kwa kiwango kile nilichokuwa nakiona, ni kwa kiwango zaidi ya kile. Na aina hii tu ya uelewa inaweza kanifanya nipende zaidi, yani zaidi ya nilivyokuwa napenda, nipende zaidi swala la kuomba, kufanya ibada zaidi ya nilivyokuwa napenda. Sasa nimetaka niongee tu na wewe pia, ni kuambukiza aina hii ya uelewa. Yani kiujumla nia yangu ni kuambukize namna hii ya uelewa. Si kana kwamba nataka nijivune kwako kuwa naelewa sana mambo. Nataka nikuambukize namna hii ya uelewa, kwa kuwa huenda nao umekuwa ni moja kati ya mtu ambaye huwa unaomba na zinakuweko kelele nyingi, na kiukweli maombi kama maombi zinakuweko kelele nyingi za kuambia ondoka, kafanye kile, vya kufanya, vya kufanikisha, vya ambavyo kelele kwenye maombi zinakuwa zinapigwa vinakuwa vingi sana. Na ukizingatia ni kwamba si kwamba ni kweli hivyo vyote visingeweza kufanikishwa aidha muda kabla au baada ya yale maombi, lakini kwa kuwa lengo na nia kuu ya adui ni uache kuomba, lazima ziweko kelele nyingi za kukatisha tamaa ili uache kuomba kwa njia au kwa namna yoyote. Nachojaribu kukuambia tena na tena ni kwamba katika mambo yote hayo mimi ningetamani na wewe tu uchague fungu la kuomba. Yaani kuomba hata kama mtu akiwa anakucheka kwamba huyu mtu sasa hivi anaomba labda ndo ni kama ndo ameharibikiwa zaidi, lakini tu ukiwa unaomba na una maarifa sahihi ya neno la Mungu ya kufanya kazi, ukiwa unaomba una maarifa sahihi ya kutumia kwa mpangilio mzuri, kwa vyovyote vile maombi, hata mtu akiwa anakucheka, anakucheka kwa nje tu, ndani ya moyo wake anakutamani kwamba na mimi ningeweza kwa kweli, na mimi ningekuwa naomba kama yule, na mimi ningeweza kwa kweli, ningekuwa nafanya ibada kama yule. Huo nao kwambia ndo ukweli. Zilikuwa nyakati wenyewe tulikuwa tujaokoka, tulikuwa tunaona watu waliokoka ni kama wajinga fulani, lakini waliomaanisha kabisa kwa Mungu, waliomaanisha kutembea na Mungu kabisa, tulikuwa tunaona wanaheri kwa kuwa wamechagua fungu la maisha ambayo lina mwisho mwema, wamechagua fungu la maisha ambayo maisha yao ya sasa na ya baadaye yatakuwa yana uheri mwingi. Kwa hiyo mimi nikwambie tu hivyo kwamba maombi au kufanya ibada, haijalishi watu wanakuonaje, kelele za watu, kelele za ufahamu wako, kelele za mazingira, kelele za hali unayojisikia, hizo kelele zote bado haziondoi wewe kuwa mwenye heri, haziondoi wewe kuwa mwenye heri, haziondoi. Yani pamoja na hizo kelele zote haziondoi wewe kuwa ni mwenye heri, haziondoi wewe kuwa ni mtu ambaye una heri duniani. Katika Mithali 3 mstari wa 13 anasema, heri mtu yule aonaye hekima, heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Ufahamu unaozungumziwa hapa ambao ni heri, kwa sababu ufahamu ni kutambua mambo, ni kujua mambo.
Kuna ufahamu ambao ni sahihi na ufahamu ambao sio sahihi. Ndio maana ikaandikwa, mtaijua kweli nayo kweli itaweka huru. Maanake kabla mjajua hiyo kweli, mliijua uongo au mlijua uongo, uongo ndo ukawa unawatesa. Lakini mtakavyobadili maisha, mtaanza kujua kweli, mtaanza kujua namna mliotakiwa kuishi, mtaanza kujua namna mlivyotakiwa kufanya, mtaifahamu kweli. Kwa ufahamu uliokuwa unazungumziwa hapa ni ufahamu wa neno la Mungu au ufahamu wa kuishi inavyotakiwa kuishi, na ufahamu tunaupata kwenye ibada. Ingekuwa ni vyema ungekuwa unaona kwamba hapo mahali pa ibada, hata kama zitakuweko kelele zinazokusemesha, alimadamu hapo ndipo unapopata kitu kilichokufanya maandiko ya kuite heri. Basi wewe jua kwa vyote vile una heri ukiwa uko hapo na unasikia huo ufahamu, kwa kuwa hicho ndo kitu kitakachofanya uwe na siku zenye uheri. Yani heri, uzuri Biblia ni kwamba inavyosema heri haizungumzii tu heri ya kwenye ulimwengu wa roho, inakuwa inazungumzia heri ambayo hata we mwenyewe ukiendelea kupata huo ufahamu, ukiendelea tu kutafuta hiyo hekima, ukiendelea kutafuta hiyo hekima katika maombi, ukaendelea kupata huo ufahamu katika ibada, unaona kabisa kwamba hapana, nina heri, nina heri, hivi vitu nilivyovifahamu, hivi vitu nilivyovijua kupitia ibada, hivi vitu nisingevijua kwa njia nyingine yoyote. Kusingekuwa kuna namna ya kuvijua hivi vitu isipokuwa njia ya neno la Mungu. Kwa hiyo heri mtu yule aonaye hekima. Mimi nasema kwamba maandiko yakishamwandikia mtu heri, wewe jua tu huyu mtu ni heri. Ukijua hekima, hekima ni kufanya jambo sahihi wakati sahihi mahali sahihi. Hekima, heri mtu yule aonaye hekima. Hekima ni kufanya jambo sahihi wakati sahihi na mahali sahihi. Na utawezaje kufanya jambo sahihi wakati sahihi na mahali sahihi? Lazima uwe na maarifa. Yaani hivi vitu vinaenda pamoja, hivi vitu vinaenda pamoja au ni kitu kimoja kwa lugha nyingine. Huwezi ukawa na hekima wakati hauna maarifa. Ili uweze kufanya jambo sahihi wakati sahihi na mahali sahihi, lazima uwe na maarifa kwamba jambo moja mbili tatu natakiwa lifanyike kwenye mazingira moja mbili tatu kwa namna moja mbili tatu na wakati moja mbili tatu, vinginevyo utaharibu mambo. Kwa hiyo kwa kuwa hivi vyote tunavichimba kwenye mgodi wa ibada na maombi, ni vyema mgodi ukiingia, mgodi ungekuwa hauangalii sana mazingira yanakuambiaje, bali unaangalia sana huu mgodi utachimbaje vizuri haya madini ya hekima na ufahamu, ili na wewe uwe heri. Aise, kwa kweli mimi nimeona kupiga hatua kubwa sana kwenye ufahamu wangu, ile ya kujiona ni heri, heri. Nilikuwa najiona heri, lakini sio sasa, sio sasa, yani sio sasa, sio sasa, yani nimejiona heri mara tano yake, mara 10 yake, zaidi sana, zaidi sana. 14, Mithali 3 hiyo 14. Maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Apataye ufahamu. Ili upate lazima utafute. Huwezi ukapata bila kutafuta, lazima utafute. Na ndio maana wewe unafahamu kwamba namna ya kumsogelea Mungu, namna ya kupiga hatua katika ufahamu, katika maarifa, katika hekima ni namna ambayo inahemewa, sio namna ambayo inapatikana tu easy easy. Easy come, easy go. Kitu kinachokuja kirahisi kinaondoka kirahisi, lakini kitu kinachohemewa hakiwezi kuondoka kirahisi kwa kuwa kilitafutwa kwa kuhemewa. Kwa hiyo heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Huu ufahamu mpaka anaupata unatafutwa. Unatafutwa katika namna za maombi, kujinyenyekeza, kwa mifungo, kwa ibada, kuwa mvumilivu kwenye kusikiliza, kuwa makini kwenye kusikiliza, kutafuta kusikiliza, sio tu kusikiliza kwa kuwa ni kama kuna stories zinapigwa, kusikiliza kwa kutafuta kung'amua vitu mle ndani, kung'amua ni namna gani ambayo huyu anayeongea anatafuta nipate kitu fulani katika haya anayoongea. Kwa hiyo wewe unafahamu kwamba apataye ufahamu, apataye ufahamu sio tu unapatikana, unatafutwa. Unatafutwa kama ni kujaribu kusoma sana maandiko, neno la Mungu kuwa lina maandiko yawe yanazidi kujaa ndani yako, kujaza maarifa, kusoma vitabu ambavyo vimeandikwa na watu waliofanikiwa, kwa kuwa Usiamini sana kwenye kujifunza kwa Yesu mwenyewe wakati haujajifunza kwenye watu waliofanikiwa, hujajifunza kwa watu ambao tuko nao duniani hapa hapa na wamepiga hatua kubwa ambayo wewe mwenyewe unawamezea mate usiku na mchana. Heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. 14. Maana biashara yake huyu mtu, biashara yake ile biashara ya kutafuta ufahamu, biashara ya kutafuta ufahamu na kutafuta hekima, sababu hekima mpaka ameiona ameitafuta, ufahamu mpaka ameupata ameutafuta. Biashara, yani hii biashara, hii kazi, hii shughuli ya kutafuta ufahamu, hii shughuli ya kutafuta hekima, hii shughuli ni bora kuliko biashara ya fedha. Maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi, kwa kuwa yeye mahali popote atakapokuwa anajua afanye nini, aongee nini, ili popote atakapokuwa, popote popote anajua afanye nini, aongee nini, ili kwenye yale mazingira aliyoko akubalike. Ndio maana mtu aina kama hii anaweza akaenda popote. Mtu aina kama hii anaweza akaenda popote popote na akajua aongee nini ili kile atakachoongea akubalike kwenye yale mazingira au asikilizwe kwenye yale mazingira, bila kujalisha hao watu wanaomsikiliza ni wakuu kiasi gani. Huwa nampenda Paulo, tunamsoma kwenye Matendo ya Mitume. Kuna mahali walivyotaka kumfunga katika Matendo ya Mitume, walipotaka kumfunga mahali, wanataka kumfunga, wanataka kumshtaki. Yeye alikuwa tu anaomba tu ruhusa kwamba naomba nikaongee na mfalme, naomba tu ruhusa nikaongee na mfalme. Yeye alichokuwa anajua ni kwamba mkinipa tu nafasi ya kujitetea basi mmeisha, mkinipa tu nafasi niongee mmeisha. Lakini kwa nini? Hawa ndo aina ya watu ambao wameandikiwa kwamba heri mtu yule aonaye hekima na heri mtu yule apataye ufahamu. Biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Hawa ndo watu ambao unakuta yeye hata kuishi kwake asipokuwa na pesa bado faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi, kwa kuwa kile alichonacho ana uwezo wa kukiongea popote na kikafanya wale watu wakaanza kumtazama, kumchukulia kwa namna tofauti. 15, yeye ana thamani kuliko marijani, wala vyote vitamanivyo havilingani naye. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Njia zake ni njia za kupendeza sana. Mapito yake, namna anavyotembea na Mungu ni njia za kupendeza sana. Ndio maana nimekwambia, amini au usiamini, mtu aliyemaanisha kwa Mungu kabisa lazima utakuwa unamtamani, unammezea mate kwamba na mimi ningekuwa kama yule, Mungu angenipa tu na mimi kipande niwe kama yule. Lakini huo unafahamu kwamba huyo mwenyewe hajafika hapo kwa muujiza wala kwa kutabiriwa, amefika hapo kwa kuihemea hiyo mamlaka, kwa kuhemea hiyo hatua ya kutembea na kuendelea na Mungu kwa namna hiyo. Nimalize na andiko la Zaburi 91, Zaburi 91. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Sijua haya maandiko unayonaje, lakini hili ni moja kati ya andiko ambalo huwa nikilisoma nasema hapana, nataka niketi sana hapo mahali pasiri pake aliye juu, niketi sana bila kujalisha mazingira. Wakati huo unapaendea mahali pasiri pako uliye juu, wakati huo unatafuta siku zote niwe kwenye uvuli wako, nafunikwa na uwezo ambao utanilinda na magonjwa, utanilinda na dhambi, dhambi itakosa nguvu, utanilinda na namna mbalimbali. Wakati natafuta uwezo, yani hapo huwa natafuta sana nikae sana hapo mahali pasiri pake juu. Atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiyo kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu naye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni ya libuyo. Yaani sio utamuomba akuokoe, yeye atakuondoa automatically. Ndio maana ikaandikwa katika Zaburi 32 mstari 6, kila mtaua akuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Kwa hiyo maji makuu yafurikapo sio atayakemea asimfikie. Ai, madamu huyu mtu mtaua atakuomba kila anapopata muda, kila anapopata muda atataja jina lako. Maji makuu yafurikapo yatakuwa yanajua kwamba huyu Ni mtu ambaye amefunikwa, kwa sababu imeandikwa hapa, imeandikwa katika Zaburi 91 kwamba nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu naye mtumaini. Tatu, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni ya libuyo. Kwa kuwa wewe maisha yako yale yalikufanya uketi mahali pasiri pake juu, atakuokoa yeye mwenyewe, sio wewe utamuomba. Wewe utakuwa unamuomba tu ukae sana, ujifiche sana mahali pasiri pake juu, na baada hapo yeye mwenyewe ndo atakaye kuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Ili andiko la Zaburi 91 yote inaelezea heri, namna ambavyo mtu aketie mahali pasiri pake ile juu atakuwa ni mtu mwenye heri, mtu ambaye amechagua fungu jema, fungu la baraka, fungu la neema, fungu la yani sio vya kutabiriwa, ni ile yeye alipokaa pale alipokaa, amekaa kwenye uvuli, kwenye mkondo ambao Mungu huwa anapita kuachilia neema yake kwa watu. Lakini kwa muda wako pia unaweza ukasoma andiko la Zaburi 84 yote na ukaona namna ambavyo maandiko yanamueleza heri mtu yule ambaye anakaa sana nyumbani mwa Bwana, anakaa sana bila kujalisha humo ndani, anakaa anaomba, anafanya ibada, lakini anakaa sana nyumbani mwa Bwana. Atakuwa ni mtu ambaye kwenye mazingira mengi atakuwa na uheri na hali za kujisikia vizuri zitakuwa ziko juu yake au juu ya mwili wake daima. Mimi tamanio langu kabisa kabisa, tamanio langu kabisa kabisa, sio tu ni mtu ambaye unanisikiliza, unasikiliza klipu zangu na kupita. Kijumla, nisingependa sana niwe na watu wengi tu ambao wananitazama. Ningependa niwe na watu ambao watapiga hatua moja mbele, kuanza kutaka kumsogelea Mungu na kushiriki baraka na uzuri ambao katika Mungu na katika neema yake mimi nimeonja kwa sehemu. Nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu zidi kuwa pamoja nawe, na ninaamini kwamba unaweza ukawa umepiga hatua kidogo ya kiufahamu na ya kuomba maombi, kwa kuwa hata nimekuwa na watu ambao wanasema, "Mtumishi, unafundisha maombi, lakini tutaombaje maombi? Maombi ya muda mrefu tutakuwa tunaomba nini?" Zitakuweko kelele nyingi za adui kukupigia na kuonyesha kama hatua ile hauwezi kupiga. Hata sasa siku za mwanzo alikuwa anatuambia sana, kujizini wewe huwezi ukaacha, huwezi ukaacha, huwezi ukaacha kwa mazingira yoyote. Lakini tulivyokaza kuomba msaada wa Mungu, sio kuikemea ile roho, bali ni kuomba msaada wa Mungu. Mungu safisha akili, Mungu nisaidie nipige hatua, Mungu nisaidie ufahamu wangu, akili yangu isafishike. Hatimaye Mungu kwa rehema zake na kwa msaada wake tukapiga hatua hii moja muhimu kusogea mbele zake. Nikutakia wakati mwema na neema nyingi ya Kristo Yesu izidi kuwa pamoja nawe. Amen.